Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Ulikuja hapa ukafunguliwa, kimbia hapa mbele. Njoo utoe ushuhuda. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Ni jina nani? Ulikuwa na shida gani mwenyewe? Chini ya kitovu, tumbo na kiuno kilikuwa kinauma. Kwa muda gani sasa? Mwezi mzima. Sasa hivi unajisikiaje? Unajisikia huru? Haliumi tena? Hebu dada mmoja njoo hapa, ngoja nikufinye finye tumbo kidogo. Niko sawa? Hakuna maumivu yanayoondoka. Pigia Bwana Yesu makofi. Baba wa uzima, uzima ulioweka ndani ya dada huyu na kusiutunze. Pepo yote aliyekuwa akimtesa hana uwezo tena, na chochote alichokuwa amekifunga kimefunguka. Ndio, unaitwa nani? Elizabeth Naftali. Ulikuwa na shida gani? Miaka 14 hujapata mtoto. Pole sana.
Lakini kuna shemeji yangu alinitamkia kipindi na miaka 12 kwamba hutaki uwezo wa kuzaa.
Achia. Shemeji yako alikwambia hutozaa.
Hutana uwezo wa kuzaa, kupiga kwenye mgongo wangu.
Kupiga kwenye mguu wako. Ndiko sawa nini?
Na mume wake ni dadangu.
Leo imekuwaje?
Leo nilipofika mahali hapa, nilikuwa naomba kwamba Mungu nikukumbuke, niangalie Roho Mtakatifu amfungulie mtumishi wako, aniombee haya matatizo, kwa sababu mimi naona kama si mapepo, lakini ni nguvu za uchawi.
Ndio. Ndio. Nguvu za uchawi.
Lakini nimeingia humu kanisani, nilikuwa naomba hayo maombi, nimeshangaa mtumishi wa Mungu umeongea hilo neno, nikasema kama kuna mtu alitamkiwaga maneno leo ni mwisho.
Ndio. Ndio. Tumewafuta leo na utapiga paja la ndugu la shemeji yako katika jina la Yesu. Baba wa uweza, majira kama mwakani mtu akakupatia mtoto. Kifungo chochote kilichotamkwa juu yake nimekivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Ndio, unaitwa nani? Ernestina Kiaruzi. Ulikuwa na shida gani?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa tumbo tangia wiki iliyopita.
Tumbo tangu wiki iliyopita.
Tumbo linauma hapa chini, alafu ninasikia kama vile vichomi vinanibana humu.
Ndio.
Lakini na kiuno kilikuwa kinakata, nikikaa mpaka nashikilia kiti. Hapo ndipo nikaona kwamba ambaye nasikia kiuno kinauma kinakakamaa. Nikaomba nikasema Mungu, ni askofu anaomba kwa ajili yangu kabisa.
Ndio.
Nimesikia kila kitu kimeachia na vichomi vyote vimetoka.
Na vichomi vyote vimeondoka. Pigia Bwana Yesu makofi. Baba wa utukufu, Mungu mwenye nguvu, uzima ulioweka ndani ya mama huyu Kiaruzi, Baba ninakusihi utunze, adui asimuonee tena. Asante kwa sababu umemweka huru katika jina la Yesu. Amen. Ndio.
Kwa jina naitwa Emmanuel Elias.
Emmanuel Elias, ulikuwa na shida gani Emmanuel?
Kuna vitu vinatembea ndani ya mwili. Natembea na wadudu ndani ya mwili.
Kuna vitu vinatembea ndani ya mwili. Imekuwaje sasa baada ya maombi?
Sasa hivi sisikii tena.
Huvisikii. Vimekuwa vikitembea kwa muda gani?
Miaka 15.
Miaka 15. Unasikia vitu vinatembea.
Ndio.
Vinakuwaje?
Wanatembea kama nyoka.
Kama nyoka. Pole sana.
Asante sana.
Baba wa uweza, uzima ulioweka ndani ya mtu huyu na kusiutunze. Pepo uliokuwa ukimtesa, huna mamlaka. Uwe mzima katika jina la Yesu. Unaitwa nani dada?
Naitwa Sara Deogratias.
Ongea kwa nguvu.
Naitwa Sara Deogratias.
Sara Deogratias. Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa na shida la tumbo la uzazi, maana mwaka jana nilienda kupima, wakaniambia kwamba huwezi kuzaa, mayai hayana nguvu.
Kwa nini? Mayai hayana nguvu.
Ila namshukuru Mungu, wakati umeanza kutamka lile neno, tumbo lilianza kukata.
Tumbo likaanza kukatakata.
Kwa hiyo nikamwamini Mungu kwamba atanifungua.
Kwa muda gani hujapata mtoto?
Ndio.
Kulikoni mama?
Mimi nina matatizo ya mwili tuseme mzima.
Ehe.
Nimekaa kwa mganga miaka 3.
Miaka 3 uko kwa waganga.
Ndio, na hospitali
Wapi? Ulikuwa Bukumbi kwa mganga wa kienyeji. Miaka 3.
na hospitali miaka
Yaani mwaka wa kwanza tangu mwezi wa kwanza mpaka wa 12
nikawa naumwa hapa naumwa
uko kwa mganga.
nikatoka nikaenda hospitali.
Nasikia mateso haya. Miaka 3 amekaa kwa mganga wa kienyeji. Miaka 3 ukatoka ukaenda hospitali.
Nikaenda hospitali miaka 2.
Miaka 2 tena ukawa hospitali. Umelazwa ama unaenda na kutoka?
Naenda nalazwa, natoka, nalazwa, natoka.
Ndio.
Tatizo ni tumbo uvimbe.
Tumbo uvimbe.
Uvimbe. Manake kuna kipindi fulani ule uvimbe unakuwa unatembea kama mtoto.
Unasikia kama unatembea.
Sasa nikawa naenda kutumia zile dawa za kienyeji zikashindikana, nikaenda hospitali wakaniambia huu ni uvimbe.
Ndio.
Na daktari mmoja alikuwa anaitwa Dr. Franco Mzungu.
Franco mzungu wa wapi? Bukumbi. Ehe.
Akaniambia nikufanyie operation.
Ndio.
Sasa nikifika kufanyia operation nasikia pressure inapanda. Nikatoka nikaacha.
Unaacha. Imekuwaje leo?
Leo nikaambiwa nenda huko kwanza kwenye maombi yale kuja hapa. Sasa nikaona kama
Kanyaga kidogo ogope. Ehe.
sasa mke wa shemeji yangu akaniambia twende huko kwenye kanisa letu.
Twende na huko nako kajaribu. Imekuwaje sasa baada ya maombezi leo?
Kuja hapa nikawa najisikia kwanza maumivu, nilikuwa nakaa kwenye kwanza nasikia maumivu, labda niache kwenda.
Ehe.
Nikamwambia twende. Nikamwambia haya twende.
Eh.
Nimekaa sana kule nje
Kwa shemeji yuko hapa. Huyo hapa. Sawa sawa kabisa, ehe.
nimekaa kule nje kwa muda mrefu sana. Akaniambia njoo, nikamwambia mimi najisikia vibaya.
Eh.
Sasa nini tu. Baadaye ndio nimekuja nikasikia unaombea.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa hivi kidogo najisikia nafuu.
Kidogo unajisikia nafuu. Naona unatabasamu sasa, mambo ni mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi kwa jina la Yesu Kristo. Pepo na mamlaka zote na mamlaka, achia maisha yake. Toka nje haraka. Toka kwa jina la Yesu, achia tumbo hilo. Achia tumbo hilo haraka. Weka mkono juu. Toka ndani haraka. Achia tumbo lake. Mwachie huyo. Jina na uwezo. Toka nje haraka, achia tumbo hilo. Toka. Naona ni wengi sana. Yuko wapi huyu? Ndio. Sawa. Ndio. Angalia huko mama. Ulikuwa na shida gani mama?
Nilianza presha baada ya mwezi wa sita, nilikuwa nimepata wasiwasi, nilienda kupima nikakuta nina 200.
Ulikuwa na pressure. Pressure imepanda iko 200.
Dawa ilikuwa mpaka 180 kidogo.
Ehe. Ndio.
Sasa nimeomba hiyo tunatumia dawa ile ya mteremko.
Ehe.
Mimi nilipopeleka sasa niliona nilikuwa vipimo vilikuwa 35.
Ukaongeza mbio.
Nikaongeza mbio.
Pole.
Tena macho yakawa yamevimba.
Imekuwaje leo mama sasa umekuja hapa?
Najisikia leo kumbe ghafla macho yale yalikuwa yako kawaida.
Yalikuwa yanafanyaje macho?
Yalikuwa yamevimba, nikaenda kule nikaenda miaka 3 yalikuwa mapele.
Yalikuwa yamevimba macho.
Yalikuwa yamevimba.
Sasa unaangalia angalia.
Ndio wakawa wananiambia presha imekimbilia kwenye macho.
Yesu Kristo anafanya mambo ya ajabu. Pigia Bwana Yesu makofi. Hakuna cha pressure kukimbilia kwenye macho. Sogea hapa, njoo. Wala hamna chochote kile. Sasa umekuwa mzima. Una furaha? Unatokea wapi mama?
Tokea Igoma.
Kigoma. Baba uweza uzima ulioweka ndani ya mama huyu tusiutunze, adui asiweze kumwonea tena. Pressure yote ambayo imekuwa ikimtesa haitakuwepo tena kuanzia leo katika jina la Yesu. Amen. Ndio. Unaitwa nani? Ndio.
Laurensia Andre.
Laurencia Andre. Ulikuwa na shida gani Laurencia?
Nilikuwa nasumbuliwa na kitovu kinabana, miguu hizi zinauma, hadi mikono, kubeba muda mwingine vitu, hata ndoo ya maji siwezi. Kifua kikianza kubana kinabana pote, mpaka sasa kilikuwa kinauma.
Kinabana kote na kinakuwa kinauma tu. Kwa muda gani?
Miezi 6 sasa hivi nimefika.
Miezi 6. Unatokea wapi?
Nimetokea Uswege.
Uswahili. Umekuja kujaje hapa?
Nilikuja Ijumaa wiki hili iliyopita, ila sikupata maombi, muda ulikuwa umeniacha kwa niende.
Ehe. Eh.
Nimekuja leo, siku ya leo nimekuja, niliposikia neno la Mungu nikaona kifua kama vile kimeanza kufunguka.
Eh. Eh. Yaani ulivyosikia neno tu tayari ukaanza kuona kifua kinashuka.
Nimeona unahangaika sana pale.
Sasa nimekuja hapa kuombewa, ninajisikia yani kama vile mwili sio wa kwangu, ila hata nilivyokaa najisikia
Uliona tu kama yani ni kama umebeba lijitu fulani hivi. Mwili sio wa kwako. Sasa hivi unasikia mwili kama ni wa kwako.
sasa hivi nasikia mwili wa kwangu kabisa.
Pigia Bwana Yesu makofi. Baba wa uweza, kwa jina la Yesu, uzima ulioweka ndani ya binti na kusiutunze. Pepo aliyokuwa akimwonea na kumtesa, asante kwa sababu hawezi kumtesa tena katika jina la Yesu. Amen. Endelea kuja kwenye neno sasa ili asirudie tena. Sawa? Haya, watu wa Buswelu tumsaidie huyu binti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Jonisia Augustine.
Nani?
Jonisia Augustine.
Jonisi Augustine. Ulikuwa na shida gani?
Mimi nilikuwa na matatizo mengi, nilianza hapa, nilikuwa naishi Morogoro huko, nilikuja hapa naumwa shingo huko takriban miezi miwili iliyopita.
Ulikuja kufanyaje?
Nilikuja kuombewa hapa hapa naumwa shingo.
Ulikuja kuombewa.
Nikanifanyia maombezi, nikamwambia maombi naenda nikaachia Uganda, akaniambia nenda kule alafu nitakuja nitakuja. Kaenda akafanyiwa operation, nikapona, nikarudi Morogoro.
Ukarudi Morogoro. Ndio.
Nilivyorudi Morogoro matatizo yakaanza tena. Nabeba mimba ikifika miezi 8 inaharibika, mimba 6.
Ndio. Mimba 6.
Sasa hivi nilivyorudi Mwanza huku kiuno kinaniuma sana sana, naumwa kiuno, yani nashindwa hadi kuinuka.
Ndio. Hata sasa hivi
Hapana. Nilikuwa nina wiki moja nahisi kuchizika.
unahisi kuchizika.
Kuchizika. Asubuhi niliamka, asubuhi nilivyoamka nikanywa chai, nikamwambia sinywi chai, akasema napika.
Unajua kuchizika, yaani kitu kinachanganyikiwa.
Nikamwambia sasa hapa naenda kanisani. Pale alivyoniambia hivyo nikanyanyuka, kama skafu nachungulia huku chini, nikahisi kukimbia. Nikawa nafungua redio nasikiliza Living Water.
Ndio.
Nikamwambia mume wangu, nakuomba usiende kanisani, unakoenda nisindikize, mimi naenda kuombewa tena
Yeye alikuwa anaenda wapi?
Alikuwa anaenda kanisani,
Kanisani wapi? Kanisani mama.
alikuwa kanisa DGT.
EAGT. Ndio.
Basi nikamwambia nakuomba chonde chonde nisindikize twende kanisani. Nikaja nikaombewa operation ya shingo nikapona. Na sasa hivi na imani kiuno kitapona. Maana nilienda mganga akaniambia umeota manyama senti 6. Akasema sikatiwa manyama, kiuno kitapona, mwili wote ulikuwa unauma, lakini namshukuru Mungu nilipokuja hapa nikahisi kiuno kimeachia.
Kimeachia.
Na maumivu yamekwisha.
Saizi uko vizuri, hebu inama tuone. Hebu inama. Inama tuone, inama, inama. Tayari kama umeshafunguka. Haya, inuka. Inama tena. Inuka. Baba wa uweza, uzima ulioweka ndani ya mama huyu usiutunze. Pepo na mamlaka zote ambao wamemwonea na kumtesa wakijaribu kumwangamiza hawana mamlaka tena. Baba wa uweza, weka uzima juu yake, umfungue na kumweka huru katika jina la Yesu. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ongea kwa sauti.
Mimi naitwa Jessica Richard.
Ndio Jessica.
Ninasumbuliwa na tumbo na miaka 25. Nilibeba mimba tu moja ikatoka.
Ehe.
Sasa mimi kuna kipindi nilikuwa napenda sana kusikiza vipindi kwenye redio, nasikiliza sijui kuna kanisa gani, kuna kanisa gani naenda, lakini pengine sikufanikiwa.
Ndio.
Siku moja nipo nakula chakula cha mchana, nimeshika kipindi cha redio nikasikia Living Water iko Kiseke A.
Ehe. Ehe.
Nenda, kuna mtumishi wa Mungu Laurent Kagike, akishakugusa tu lazima utapona, matatizo yote yataisha. Ikabidi nikamwambia mume wangu, nikamwambia mimi nitaenda. Akaniuliza hivi wewe unapajua na una nauli? Nikamwambia basi iko hivyo utatembea.
Unakaa wapi?
Nakaa pale Nyamanoro.
Nyamanoro.
Nikaja mpaka Sabasaba.
Ndio.
Nilipofika jina nikasahau Living Water, lakini nikakumbuka mazingira ni Kiseke.
Ehe.
Sasa kuna mkaka alikuwa na bajaji akanidanganya kwamba anapafahamu, akanipeleka mpaka Kiseke B. Nikafika nikauliza, wakaniambia hamna, umepotea, hilo kanisa liko Kiseke A na nauli imeisha. Nikatembea kwa mguu nikarudi.
Ndio.
Nimefika pale juu nikaendelea kuuliza, akaniambia panaitwa Living Water, kuna mdada alikuwa anakuja hapa kwenye kwaya.
Mkafuatana naye.
Nikaja mpaka akanifikisha hapa, nikasikiza neno la Mungu, ikabidi nirudi nyumbani.
Ndio.
Nilivyorudi nyumbani sasa nikawa najiuliza, hivi mimi Mungu kweli nimekosea nini mpaka nakosa kupata mtoto?
Hujamkosea Mungu, ni adui kabisa.
Sasa pale nimelala au nipo najiuliza, nasikia sauti moja inaniambia kama umeshaonana na
Ninakusihi muangalie dada huyu majira kama mwakani akakumbatie mtoto katika jina la Yesu. Amen. Ndio.
Yesu asifiwe.
Na mnapopata watoto mje mshuhudie. Watu wengi sana wanafunguliwa kuisha zao wanakaa kimya kimya. Ukipata mtoto kwa maombezi, njoo urudishe shukurani kwa Bwana. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Elizabeth Elias.
Elizabeth Elias.
Ndiyo, natokea mkoa wa Kagera.
Umetokea wapi? Mkoa wa Kagera.
Ila huku nimekuja kwa ndoa, nimeolewa.
Umeolewa huku hivi karibuni.
Nina mwezi mmoja.
Mwezi mmoja tu. Kumbe tena huko honeymoon kabisa. Hebu pigia makofi jamani, huyu ndio ameolewa hivi karibuni. Ndio. Ulikuwa na shida gani?
Mimi kilichokuwa kinanisumbua ni kitu kimoja.
Ehe.
Kilichokuwa kinanisumbua, niliangukiwa na tumbo.
Ndio. Una
Tumbo likawa linaniuma.
tumbo linauma. Ehe.
Nikaenda nani kwenye maabara nikapima. Nilipopima akasema kunakuwa na nini. Baada hapo wakanipa dawa. Hizo dawa nikawa nimepona. Ila juzi juzi hapa kuna kitu kimekuja hapa. Yaani siwezi kwenye kiko hapa hata sasa hivi.
Kwenye koo. Hata saizi.
Siwezi nikitaka kutapika kinakataa. Sasa jana nilikuwa nasikiliza mahubiri yako mida ya jioni, mida ya saa 2 kasoro. Ukasema kila mtu anayeumwa sehemu yoyote ashike mkono anapoumwa. Nikawa nimeshika hapa, kutapika kikakataa.
Ukashika.
Asubuhi mume wangu nikaamka asubuhi sijisikii vizuri, tumbo likawa linauma, kuja kulala hivi linauma sana. Basi mume wangu akawa ameniombea, akashika Biblia, akaanza kusoma neno. Baada ya kumaliza neno akaniombea. Aliponiombea
Mwanaume mzuri ameokoka. Safi sana. Ehe.
basi mimi hapa alipokuwa ananiombea mimi sikusikia kitu, labda nilizinduka usingizini nikuta tumbo haliumi tena. Alafu tulipokuja hapa ikabidi tukasema tujiandae twende kusali, nikasema sawa.
Ndio.
Tukaja hapa tukasema tuje kuombea hapa juu. Uliponishika tu mkono, uliponiwekea mkono wako mimi nilisikia kuanguka.
Ndio.
Ila hapa nilitaka kutapika kikataa hadi sasa hivi kipo hapa hakitoki.
Hicho kimeshatoka. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pepo laana zozote achia na mamlaka. Kazi zako zote. Vizuri sana. Naona tuko wengi. Mungu awabariki sana. Muda wetu ni mfupi, bado tunahitaji kusikiza neno. Mtashuhudia tu. Huyu naona anang'ang'ania kushuhudia. Haya, ongea sasa. Unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Grace John.
Grace John. Ehe.
Mimi nilikuwa na tatizo la kutopata mtoto.
Ndio.
Nilikuwa mimba zinapotea.
Ehe.
Nilikuwa na kitu wako natembea maeneo ya mkono wa kushoto.
Ndio.
Yaani kutembea nikifikia kutembea miezi 6 inapotea. Nimekuja hapa mwezi wa kwanza.
Ndio.
Nimehudhuria vipindi vyote.
Ndio.
Namshukuru Mungu na hizi na mimba na vichomi vilivyokuwa vinanisumbua hapa, ulivyoniombea vimeisha.
Kichomi hakipo na sasa ni mjamzito. Pigia Bwana Yesu makofi. Baba waweza mtoto huyu. Mimba hiyo haitapotea tena, uzima ulioweka ndani yake. Baba asante kwa sababu utakaa ndani yake. Na pepo na roho zote walikuwa wakimtesa hawana mamlaka wala uwezo. Toka ndani yako, chini maisha yako na uwezo. Leo wamehamasika kushuhudia. Unaitwa nani?
Naitwa Salima Hassan.
Salima Hassan. Ndio Salima.
Yaani namshukuru Yesu.
Yesu. Jamani, Salima anamshukuru Yesu, nyinyi hampigi makofi. Ndio.
Nimeteseka sana.
Umeteseka sana.
Ndio.
Salima unakaa wapi?
Hapa jirani.
Hapa jirani hapa. Ndio umeteswa na nini?
Yaani nimebeba mimba yangu miezi 9. Siku ya kujifungua nikaamka asubuhi mtoto hachezi tumboni. Kufika usiku mida ya saa 1 nikasikia maji yanamwagika. Nikapelekwa Seketule.
Ndio.
Nimefika Seketule manesi wakaja kunipima. Wakaniuliza, wewe mtoto alikuwa anacheza tumboni?
Ndio.
Nikamwambia ndio. Yule nesi akaondoka akaenda kumleta mwenzake. Akaja naye akanipima. Akaniambia yule mtoto alikuwa anacheza? Nikamwambia ndio. Akaniambia basi nyanyuka uende ukalale pale. Nikaenda.
Ndio.
Nimefika kulala pale tumbo likaniuma sana. Nikamwambia nesi, nasikia kama naumwa. Nesi akaniambia
Ndio. Sukuma.
kunya kwenye beseni lako. Nikamwambia hamna. Nikanyanyuka mwenyewe nikaenda leba wodi. Nikapanda juu.
Ndio.
Nimefika pale kitandani tumbo likaishia.
Ndio.
Nilipotaja tu jina la Yesu, mtoto akatoka
Oh, pole sana.
Asante.
Ndio.
Mkono huu hapa umetoka ngozi na kwenye mguu
Mkono ukatoka ngozi.
toka ngozi.
Pole sana.
Sasa basi nikawa nahangaika hivyo. Kila ninapopata
Ongea na sauti kidogo.
mimba, Kuna vidudu vidude kama zinanichoma hivi, linachemka kama uvuguvugu hivi, linakuja hadi mgongoni hivi, mimba inatoka, yani linachoma kwa nguvu, mimba inatoka.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
Sasa nikaa naendelea hivyo hivyo nateseka, mwanangu akaugua. Alipofanya mtihani wa kuingia kidato cha tatu akawa akawa akitaka kukaa anaweka pochi la mtoto, ndio anataka
Ndio. Kwa nini akawa anajisikiaje?
akitaka kujisaidia sehemu hii ya nyuma, ajisaidia, yaani anakuwa kama yeye msukule hivi, anatoka udenda, anatetemeka, macho yanatoka.
Ndio, natetemeka.
Sasa mimi nikajiuliza ni nini, nikaenda kwa mganga.
Ndio.
Kwenda kwa mganga, mganga akanipa dawa, nikaja kumtibu ikashindikana, nikaja kumtibu ikashindikana, tukamsafirisha, nikampeleka Sekou Toure kwanza ikashindikana, tukampeleka Nzega ikashindikana.
Ongea na sauti kidogo. Ehe. Ndio. Ndio. Nzega wapi? Nkinga wapi?
Nzega hapo hospitali ya Nzega huko
Aha. Ehe.
ikashindikana.
Ndio.
Nikaambia basi tumrudishe, nikamrudisha, tukampeleka kwa ustazi yule anayejitangaza kwenye redio.
Ustadhi anajitangaza kwenye redio. Ehe.
Tulipofika pale kapewa dawa ikashindikana. Nikarudi mimi, kuna baba hivi yuko pale, akaenda akawa amenipa ile dawa, nikaenda kumpashikia, nikaangalia ile mimba inaenda inatoka kidogo, lakini mpaka sasa hivi bado
Ndio. Ehe. Ehe. Yuko wapi?
yuko kwa babake kule Ghana.
Wapi? Ghana. Umlete na yeye sasa. Wewe sasa unajisikiaje lakini?
Yaani sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu. Nilikuwa kila nikifika kanisani naumwa na tumbo linanichoma sana hadi nasikia kama kitu kinatembea.
Sasa hivi
Sasa hivi namshukuru Mungu kwa kweli, yaani namshukuru sana.
hakichomi tena. Pigia Bwana Yesu makofi. Baba waweza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pepo laana zozote ambazo ametesa mama huyu na familia yake hawana mamlaka. Toka ndani haraka kwa jina la mtoto wako, mna uwezo. Toka. Kazi zenu zote hazina uwezo. Toka, achilia maisha yake. Funguka na uweko huru katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.